Imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa wa pekee. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Yaani mimi ndo nimekupa Isaka na nataka umtoe huyo Isaka. Kama una imani utafanya. Utaambia Mungu asante, kibarua kimeishia hapo kilipoishia. Nakupenda sana. Lakini ndivyo watu wengi mnavyofanya. Kuna vitu Mungu anaweza kukupa alafu akataka hicho hicho kitu, alafu akamwambia no, no, no. Kumbe unasahau ya kwamba Mungu akitaka mbegu anataka aipe neema hiyo mbegu kuzaa mbegu zingine. Yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, una ahadi yote. Alafu Mungu anasema mtoe Isaka, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Yaani aliamini kwamba naua atafufuka. Ikiwa Mungu ndo alinipa Isaka na yeye ndo amenikabidhi Isaka na sasa anamtaka Isaka na alimpokea Isaka kwa imani, kwa nini imani nizuie? Akamtoa. Anaamini akisema, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu. Abrahamu akamwamini Mungu ya kwamba huyu Isaka hata nikimtoa hakika yake na muua atafufuka tu. Mungu ana uwezo wa kumtoa hata katika kuzimu. My God. Na sio hivyo tu, Sara mke wake alikuwa tayari mfu. She was a dead woman, but by faith she received grace to conceive. Emuna, imani thabiti kwa Mungu. Kuna alama nne zinazomwonyesha mtu ana imani. Alama ya kwanza ni alama ya namna anavyoona. Imani huwa haipotezi kuona, lakini hisia zinapoteza kuona, matamanio yanapoteza kuona, lakini imani, I say, huyo mtu anaona mpaka mwisho. Mimi nikiwa darasa la 3 Mungu aliniita kwenye huduma. Nilipofika form 3 Mungu akaniambia utakuja kuwa na huduma Dar es Salaam, tena huduma ya kimataifa. Sijui Dar es Salaam, sijawahi kufika Dar es Salaam, simjui mtu yoyote Dar es Salaam, lakini akaniambia namna hiyo. Nataka nikuambie neno moja. Haya nao yaona sasa ni kama nilikuwa nayaona kuanzia huko. If you see there is a break in seeing, kwa katika kuona, maana yake kuna shida kwenye imani yako. Ibrahimu, Mungu alimwambia hivi, toka wewe katika nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Listen to me. Andiko hilo hilo la Waibrania, ukienda Waibrania sura ya 11 tutasoma. Ni ajabu sana. Biblia inasema Mungu anamwambia Ibrahimu aende. Ibrahimu alikuwa anaenda kwenye nchi ambayo atakayeijenga ni Mungu, atakaye design ni Mungu, na bado anaamini. Ukitaka kujua una hisia au una matumaini over ambitions, check what you see. Angalia unaona nini. Hivi ukijiangalia hapo unaona kuolewa au unaona wiki moja wiki nyingine imekata? Madam, check, build your faith. Ukijiangalia hapo unajiona tajiri au unaomba tu nafungua milango, milango ya shaba, ya chuma, ya mbao. Then what you see inside is vice versa. You are wasting your time in prayer. Ndio maana utasema nimeomba muda mrefu sijaona matokeo. Maombi hayatabadilisha unachoona. Wewe ndio unaamua kubadilisha unachoona. Unaanza kuona tofauti. Moja ya alama itakayokuonyesha imani, Ibrahimu alimasta cha kwanza kuona. Mungu anamwambia uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. That's why moja kati ya movement ya Mungu na Ibrahimu ilikuwa ni kumhakikishia anaona. Mara nyingi alimchukua hata usiku wakati analia kuhusu uzao. Anambia toka nje, anatoka nje. Anambia angalia juu, anaona. Anambia unaona hizo nyota? Ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Kwa hiyo kwenye mindset ya Ibrahimu, ingawa ni important, ni mtu asiyezalisha na mke wake ni tasa, anakumbuka nyota, anaona uzao ulio mbele yake. Na sisi, listen, na sisi wenyewe ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Mungu akitaka kukusaidia kwenye eneo la imani, moja ya eneo atakucultivate, atakutengeneza ni unaona nini? What do you see? Kama huoni kitu, hata ungekuwa kwenye mkutano wa Yesu akawekea mikono na miguu, omba hata siku 500, you never see changes. Ndio maana umeomba mambo mengi huoni matokeo. Kinachobadilisha si maombi, kinachobadilisha ni unavyoona.
Kitakachokuonyesha una imani, moja ya kitu kitakachokuonyesha is a consistency in seeing. Kudumu katika kuona. Unahubiri huku unaona mataifa, unaimba huku unaona mataifa. Hamna kinachokukatisha tamaa. Bwana akamwambia Abrahamu, cha kwanza ni nchi nitakayokuonyesha, toka. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Sema alipoitwa aliitika. Na hakika kuna mtu Mungu angemfuata amwambie kazi Ibrahimu, wangevutana mno. Umesemaje? Toka. Wapi? Kwa nyumba ya baba yako. Uende wapi? Nchi nionyeshe kwanza. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Wewe unafikiri imani tu ni unajua unapo. Alikuwa hajui anapoenda, lakini Mungu atahakikisha anaona. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi, akatoka asijue aendako. Unajua, nimekuja kuambia jambo moja la ajabu mno. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya imani na utii. Na kama umefanya tafiti kidogo kuhusu Mungu utagundua ya kwamba Mungu hatoagi maelezo, anatoaga maelekezo. Unatii maelekezo, anakupa maelezo. Unaanza kutii maelekezo, alafu anakupa maelezo. Utaelewa mbele kwa mbele. Mungu nielezee vizuri. Nielezee kama ni yeye au sio yeye. Nielezee, nielezee. Mungu anasema utasitasita katika njia mbili hata lini? Kama bahali ni Mungu, muamini. Kama ni nani? If you are a man of faith, you must learn how to take a giant steps. And any man of faith must risk himself, because faith is about risking. Imani kujitoa muhanga. Wewe unafikiri Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka ni kazi rahisi? Wewe ni muhanga, hata Sara mwenyewe alifichwa. Faith is all about taking risk. Mchungaji, naogopa nisiolewe, asije akawa mtu sahihi, sio sahihi. Madam, endelea kuimba pambio. Na kitu naogopa kukosea. Hata kukosea ni kujifunza. Mwanamke aliyetokwa na damu, nisikilize leo, alijitea muhanga. Alijitoa muhanga kufika Yesu alipo. Kiyahudi wanawake na wanaume hawachangamani. Alivaaje mpaka Yesu afike kwa Yesu? Hakuna ajuae. Lakini maandiko anasema, alisema nitajipenyeza mpaka Yesu alipo, nikigusa tu upinde wa vazi lake nimepona. You are not operating in faith if you cannot take a risk. Haijawa imani kama huwezi kujitoa muhanga. Mama yosi kaba hataka. Kila mtu anaogopa, lakini unaziona ahadi za Mungu. Kila mtu ana wasiwasi, lakini unasema unaziona ahadi za Mungu. Hey, bosika. When I started the ministry, everyone was against me, everyone. Na kila mtu alikuwa ananitabiria anaweza kutabiri. Kila mtu. Mwingine ni mizimu, mwingine ni nini, mwingine ni nikabaki mwenyewe na kaptula. But faith was helping me to maintain focus. It is not yet faith if it's not involving risking. Wewe unafikiri ana mwenyewe akuchukua ile ni risk. Yaani umpate mtoto umtoe madhabahuni. Watu hawatasema ni mtoto wa kuhani. Bila shaka huyu ameamua amrudishe tu kwa baba yake. Lakini akaamua anasema mimi nipe mtoto nitamtoa huko madhabahuni. Na analala hekaluni. Na anaomba kila siku machozi. Huyu kuhani amemwacha kweli? Kuna namna. Na hiyo ni riski ya kwanza. Riski ya pili, can I manage? I was waiting a baby a lot of years and now I have it. Wakiniuliza yuko wapi? Kanisani. Am I mad? Yaani umesubiri mtoto miaka 10, wajomba wanakuja kumsalimia, yuko wapi? Kanisani. Mashangazi wanakuja, yuko wapi? Kanisani. What kind of risk is that?
Now faith must involve what we call risk. We kama unabisha, mwekee Mungu ahadi, ndio utaelewa kwamba na Mungu nipe mtoto, kinipa na mwacha pale Goba Center. Ndio utaelewa kikao cha mashangazi ni nini. Anna, she risked herself and said, God, this time I am risking myself. I give you this child. No matter what, I give. Alafu angalia, mtoto akawekwa hekaluni mpaka anafika miaka 11. Walikuwa wanaenda kumuona kwa oda, maana ni kitakatifu, hauingii kama unavyotaka, analindwa na tena maandiko anasema Samueli alikuwa analala karibu na sanduku la agano. Umuoni unavyotaka, unajitakasa na kujitakasa na kujitakasa, ndio unaenda kumuona mtoto wako uliyemzaa mwenyewe, na bado ni kakuhani, una uhakika kama katazana kenyewe. Sema amina. Anna, she risked herself, said, God, if you give me this child, I risk even my reputation. I'll give this child to you. Naeka hata reputation yangu, namna ninavyoangaliwa, naeka rehani. Mume tutaelewana baadaye, watoto, ndugu tutaelewana baadaye, mtoto atakuwa wako madhabahu. Wewe fikiri ni kazi rahisi. Go and try it and you can think that's no more issue. Any man and a woman of faith, faith is nothing if there is no take risking. Mmemsikia ule mama alikuwa anatoka Sweden anakuja kanisani kwenye kusanyiko la utakaso, hajapata visa, anaenda kulala airport. Is that taking risk? Analala airport, visa inamkuta airport, analia airport kama mtoto kumshukuru Mungu. Kuna vitu vingine sio vya maombi na maombezi. You can pray 20 years no result because you don't believe. Ungekuwa hata kwenye mkutano wa Yesu, kama ni kipofu ungetoka na upofu wako huo huo. Because it's not about the anointing, it's only those who believe. Kanisa lile lile, mahubiri yale yale, mtumishi yule yule, matamko yale yale, lakini maisha yako hayabadiliki. Shida sio Mungu, shida sio shetani, shida ni wewe mwenyewe, shetani mdogo. Bwana akamwambia nabii mmoja, unaona nini? Akasema naona ufitu wa mlozi. Bwana akamwambia, maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Itakuwa unavyoona, haitakuwa unavyoomba. Unaweza ukaomba sana na isiwe kama huoni unachoomba. Just keep on praying. If you don't see it, that means you don't have faith. One among of the sign what you are operating with, it is faith. Moja ya alama unachofanya nacho kazi ni imani, ni namna unavyoona. You see consistently. Unaona nini juu ya kesho yako? Unaona nini juu ya afya yako? Umejikatia tamaa, unasema mchungaji, umri umeenda. Kuna watu kwenye Biblia, hata Ibrahimu mwenyewe umri ulikuwa umeshaenda. Sara umri ulikuwa umeshaenda. Yakobo ndo kabisa siwezi kuambia habari za Yakobo. Yakobo amekuja kujua anaitwa nani akiwa babu. Yaani ndo anaulizwa na Mungu unaitwa nani? Yaani amepewa jina na babu zake Yakobo. Anakutana na malaika wanapambana usiku na mchana. Sikuachi unibariki, sikuachi unibariki, sikuachi unibariki. Panakaribia kukucha, malaika anamuuliza unaitwa nani? Yaani siku zote hajulikani mbinguni. Na maisha ya Yakobo miaka yote ni ya kinyang'anyi. Hapati kazi mpaka amesema uongo. Aoi mpaka amefanya ujanja ujanja. Alafu asubuhi malaika anamuuliza kwani jina lako nani? Akasema jina langu naitwa Yakobo. Alafu malaika anamwambia kuanzia leo utaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Nikuulize swali, ina maana ili jina Israeli alitakiwa aitwe tangu mtoto? Kama hujanielewa sasa utanielewa baadaye. And that make a delay. Wiki hii unajiona huduma yako ni ya kimataifa. Wiki ijayo unasema Mungu, hata nikifia hapa inatosha. Unafia wapi? Mungu anaona nimeshajitoa. Umejitoa wapi? Naona kuna mahali Mungu ananipeleka. Ukikutana na wewe na wahanga wazuri wa emotions ni wanawake. Do you know? Have a seat, have a seat. Let me talk. Let me talk. Let me talk. Let me talk.
Mwanamke ni rahisi sana kuwa na imani na ni rahisi sana kupoteza imani ndani ya sekunde moja. In nature, women were created with emotions. They are so emotions. Watu wanaweza kuja hapa kanisa kuambia, man of God, as long as tuko hapa, hii kazi ya Mungu itaenda mbele. Mama huyo mwangalie mara mbili. Bwana asifiwe sana. Anasema nimemuona Mungu. Hapa kuna Mungu kwenye madhabahu. Hauning'oi hata uje na sururu. Akisema mwanaume na muamini 80%. Akisema mama na muamini 15%. Na haimaanishi kwamba nawachukia wanawake, no. I'm telling you, huyu huyu mama kesho aliyokuwa anakuambia namna hiyo utamuona anavyokuja ofisini kwako amenyong'onyea. Ni nini? Sielewi. Sielewi, naona mwisho wangu, yani mchungaji. Sioni kama nitafika mwisho. Na ndio maana watu wote waliooa wanaelewa kuwasoma wake zao. I'm telling you. That's why kwenye Biblia wako wanawake walifanya mambo makubwa, makubwa sana. Wewe ushangae, Yesu anakutana na Mariamu na yule dada yake na Martha, wale dada zake nani Lazaro. Wametuma ujumbe, sijui ni kwa message au ni kwa nini, wakamtumia Yesu ujumbe, Lazaro anaumwa, njoo haraka. Yesu akasema siwezi kwenda. Akangoja Lazaro afe kabisa, Lazaro akafa. Alafu Yesu anawaambia wanafunzi wake, ndugu yetu Lazaro amekufa, amelala, inabidi tukamwamshe. Wanafunzi wakamwambia, mzee, hivi unakosa kazi siku hizi? Hapo una kazi hadi ya kuamsha waliolala? Yaani unatutoa huku Galilaya mpaka huko kumwamsha aliyelala. Kama amelala ataamka. Yesu anambia acheni ujinga, na maanisha Lazaro amekufa, tukamwamsha. Anasema lakini ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ai, wala sio kwa ajili ya mauti. Yesu anaanza safari ya kwenda, anakuta msiba ulishafanyika, watu wa dini walishaenda, wamevaa mamajo, wamefanya kila kitu, wamezika na wameweka hadi na jiwe. Wanasema tumalizie tu mtanga. Mwendo amemaliza vita, amevipiga. Yesu maandiko yanasema alivyokuwa kama kijiji cha tatu, Martha na Mariamu wakapata habari, wakakimbia. Cha kwanza Yesu alichokifanya kwa mama ni kuwajengea imani. Walikaa darasani for almost zaidi ya masaa 3 wakiambiwa ya kwamba utaenda kuona utukufu wa Mungu leo. Yesu aliposema ondoeni jiwe, yule yule aliyekuwa darasani la imani akamwambia ananuka. Alafu Yesu anamgeukia anamwambia, sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Maana yake hivi sikuwa naongea na wewe? Na nikwambie neno moja jioni ya leo ninapomaliza. Haijalishi nini kimekufa, ukiamini utauona utukufu wa Mungu aliye. Sema amina kama unanielewa. Moja ya eneo ambalo imani inafanya kazi kubwa, imani inafunua utukufu. Faith reveals the glory of God. Mashaka barahatos. Anamwambia sikukwambia ya kwamba ukiamini. It's not about me be here. Naweza nikawa hapa, kama ukiamini you never see the glory. Sikukwambia hawa mama walienda kumpokea Yesu kijiji cha jirani. Kwa tafsiri nyingine, kabla Yesu hajafika walikaa wakaongea, wakatiana moyo, wakafundishana, wakaonyeshana kuhusu imani, na yamkini walikubaliana kufufua. Nitaitika ukiniita. Saa ya ufufuo baba ananuka. Yesu anamshangaa, anamwambia wewe, sikukwambia? Mbona tumetoka huko tumeongea mengi. Sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? One among of the dimension of faith, faith reveal the glory of God.